Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, naibu mkuu wa OCHA atembelea Burkina Faso, ashuhudia hali ilivyotete kwa wakimbizi wa ndani. Pia tutakutana na mkimbizi anayemiliki duka la kushona na kuuza magauni ya harusi. Na mashinani tutaelekea nchini Kenya kusikia kuhusu changamoto za kufanya kazi katika sekta zinazotajwa kuwa za wanaume. Karibu. Ni Jumanne ya Februari 16 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Dharura kubwa ya kibinadamu inajitokeza nchini Burkina Faso ambapo kuongezeka kwa ukosefu wa usalama na mizozo katika kipindi cha miaka miwili iliyopita kumesababisha mzozo unaokua kwa kasi zaidi wa makazi, watu zaidi ya milioni wakifurushwa kutoka katika makazi yao. Taarifa ya Ahimidiwe Olotu inaeleza zaidi.
Naibu mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, Ramesh Rajasingham, katika ziara yake nchini Burkina Faso amekutana na jamii kadhaa zilizoathiriwa na vurugu na kulazimika kuyakimbia makazi yao. Katika mji wa tano kwa ukubwa Burkina Faso, Kaya, ulioko kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Ouagadougou, kuna kituo cha wakimbizi wa ndani ambao wamezikimbia ghasia katika maeneo yao nchini humo. Waliofanikiwa kukikimbia kifo wamekimbilia hapa na wanasaidiwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Mmoja wa wakimbizi hao wa ndani ni Muniratu Maiga, anaeleza kilichomkimbiza.
Un jour, ils ont venu avec des fusils.
Siku moja walikuja na bunduki, wakaua wanaume wanne na kisha wakarejea tena, hawakuwakuta wanaume, kwa hivyo wakawapiga wanawake.
Ils ont tué quatre hommes. Et puis, ils ont revenu encore. Ils n'ont pas trouvé les hommes, ils ont frappé les femmes. C'est ça seulement que j'ai vu.
Hicho ndicho nilichokiona, ndiyo maana tukaja hapa.
C'est pour cela qu'on est arrivé ici.
Sayuba Sawadogo, mwanaume mkimbizi, naye anasema, nilikuja hapa Kaya kwa miguu, nilikaa kichakani kwa siku 3, kisha nikaja hapa kwa miguu.
Je suis venu à pied jusqu'à marcher à pied jusqu'à ici. J'ai fait en brousse à 3 jours.
Nilipofika nililala nje kwa kuwa sikuwa na chochote, sikuwa na pesa ya kukodi nyumba, hakuna wa kunisaidia.
Puis je suis venu jusqu'à pied pour venir. Quand je venais, je dormais dehors à un mois. Il y a pas, comme il n'y a rien, il n'y a pas un peu d'argent pour apprendre la location.
Niko hapa na mke wangu, tulikaa chini ya mti. Mahitaji ya kibinadamu yameongezeka sana Burkina Faso, na takwimu zinaonyesha watu milioni 3.5 watahitaji msaada wa kibinadamu katika mwaka huu wa 2021. Matatizo ya kibinadamu nchini Burkina Faso yamezidishwa zaidi na janga la COVID-19. Naibu mkuu wa OCHA, Ramesh Rajasingham, akiwa ziarani kwenye kambi hii anasema, tumekuwa na zaidi ya watu milioni 1 waliokimbia makazi yao kwa miezi kama 12 hivi karibuni.
We've had over a million people displaced in as little as 12 months very recently.
Kwa hivyo Burkina Faso ni janga jipya, ikiwa imetembelewa na matatizo mengine kama hayo, wasiwasi na vurugu na msimamo mkali ambao tumeona tayari katika sehemu nyingine ya Sahel kama vile Mali na Niger.
So Burkina Faso is a relatively new crisis that's been visited upon by the same issues, concerns, and violence and extremism that we've already seen in other parts of livestock, that people they're fleeing with whatever's on their back into congregated sections of Burkina Faso, like Kaya, this town of Kaya, which is really generously hosting thousands of IDPs.
Matokeo yake watu wanahofia maisha yao, wanaacha nyumba zao na mifugo, wanakimbia na chochote walichonacho kuja katika maeneo yenye msongamano ya Burkina Faso kama hapa Kaya, mji ambao umewapokea maelfu ya wakimbizi wa ndani.
Kikosi cha saba cha Tanzania Tanzbat 7 kwenye kikosi maalumu cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO kimetamatisha jukumu lake rasmi na kukabidhi bendera kwa kikosi cha 8 au Tanzbat 8. Shuhuda wetu kutoka Beni jimboni Kivu Kaskazini ni Luteni Isa Makalambo, afisa habari wa Tanzbat 7.
Kikosi cha ulinzi wa amani Tanzbat 7 kutoka Tanzania kimehitimisha rasmi safari ya jukumu la ulinzi wa amani hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukabidhi rasmi bendera ya taifa kwa kikundi cha 8 tayari kwa majukumu ya ulinzi wa amani katika kikosi cha kujibu mashambulizi cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO jimboni Kivu Kaskazini. Luteni Kanali John Magnus Ndunguru ni kamanda kikosi Tanzbat 7 ambacho kimehitimisha safari yake ya ulinzi wa amani hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Kivu Kaskazini ambacho kiliwasili mapema mwezi Oktoba 2019.
Kimsingi napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza jukumu hili vizuri hadi kufikia leo tunapowakabidhi wenzetu kuendelea na jukumu hili. Tulifika maeneo ya Beni, hali ya usalama haikuwa nzuri sana. Raia walikuwa hawawezi kufanya majukumu yao vizuri kutokana na vikundi vya waasi.
Lakini kwa juhudi zetu, kwa kufuata mandate na maelekezo ya Umoja wa Mataifa, kwa kushirikiana na jeshi la Kongo FARDC, tumefaulu kufanikisha kwa kiwango fulani walao raia katika maeneo yanayotuzunguka wanaweza kufanya kazi zao vizuri na wanaendelea na majukumu yao vizuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakabidhi wenzetu wanaopokea hili jukumu ili nao waweze kuendeleza pale tulipofikia sisi ili kufanikisha lengo la Umoja wa Mataifa kuleta amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asanteni sana.
Kwa upande wake, kamanda kikosi Tanzbat 8 Luteni Kanali Fortunatus Nasoro anaeleza namna alivyopokea jukumu hilo la ulinzi wa amani na kupeperusha bendera ya Tanzania hapa katika kikosi cha kujibu mashambulizi cha FIB nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kaskazini.
Sisi tumefika hapa nchini Kongo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu. Tayari tumeshaanza kuchukua majukumu taratibu mpaka siku ya leo nakabidhiwa na Luteni Kanali John Ndunguru. Kikubwa ni kwamba mimi sitaanza upya, bali nitaendeleza pale wenzangu walipoachia. Kama alivyosema mwenzangu, kwa kiasi kubwa amani ya Kongo kwa hasa eneo ambalo tumekalia imeimarika kwa kiasi kikubwa. Ni mambo matu madogo madogo hapa na pale ambayo yanaendelea, ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Ninawaahidi wananchi wa Kongo kwamba wawe watulivu, wawe na amani. Tumekuja hapa kuwalinda hasa raia ili waweze kufanya shughuli zao za kawaida za uzalishaji mali na vitu vingine ambavyo wao ni vya kila siku katika utendaji wao. Wenzetu wameplay part kubwa kuwafikisha walipowafikisha, na hata sisi sio peke yetu, tuko vikundi vingi hapa tunashirikiana pamoja, kikundi cha jeshi la Malawi, jeshi la South Africa na pia jeshi la serikali. Tuna mshikamano mkubwa sana katika utendaji katika eneo letu la uwajibikaji.
Katika hatua nyingine, Luteni Kanali John Magnus Ndunguru kupitia idara ya TEHAMA ametoa vyeti vya kuhitimu mafunzo ya kompyuta kwa raia vijana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni mchango wa kusaidia raia kupata elimu hiyo kupitia wataalamu wa kikundi cha saba kinachohitimisha jukumu la ulinzi wa amani hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Itakumbukwa kuwa Tanzania ni nchi mwanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ambayo inahudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika kikosi cha kujibu mashambulizi cha FIB MONUSCO, kikosi ambacho kinajumuisha mataifa ya Malawi na Afrika ya Kusini. Kutoka hapa Beni Mavivi, jimboni Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Luteni Isa Makarambo, afisa habari Tanzbat 7.
Punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa mhandisi aliyehitimu chuo akizungumzia changamoto anazokumbana nazo kama msichana katika sekta hiyo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video, maelezo pamoja na kipindi chetu cha redio. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Kutana na mkimbizi Noah anayeishi kwenye kambi kubwa kabisa ya wakimbizi wa Syria ya Zaatar nchini Jordan. Anamiliki duka la kushona na kuuza magauni ya harusi, kwani anaamini kwamba kufungia ndoa kambini sio sababu ya biharusi kutovaa gauni la ndoto yake katika siku hiyo muhimu maishani. Maelezo zaidi na Jason Nyakundi.
Katikati ya mtaa wa soko maarufu kama Shamsi Alise, kambini Zaatari, maduka yamesheheni na mojawapo ni Nuru Saluni linalouza magauni ya harusi na kupamba maharusi na mmiliki wake Kwa miaka 3 sasa ni Nur mwenyewe.
يعني تطليعة العروس للعريس كانت كتير حلوة، وأنا انبسطت إنه كشغل كتير عجبهم.
Wakati bwana harusi anapokuja dukani kumchukua bi harusi ni furaha kubwa, na inanifurahisha zaidi kwamba wanapenda kazi yangu.
Katika kambi hii ya Zaatari iliyofunguliwa mwaka 2012, ambao ni maskani ya wakimbizi 80,000 wa Syria wanaohudumiwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa, kuna maduka mengi katika mtaa huo wa soko, lakini saluni ya Nur ni ya aina yake, kwani mbali na kushona magauni ya harusi pia anawatengeneza nywele na kuwapamba maharusi hao. Na anasema
هيدا الشغل وهذا المجال إنه فن هو صراحة يعني شيء كتير حلو لازم تتعبي عليها.
Kazi hii nahisi ni sanaa. Endapo kazi hii inagusa moyo wako, basi unajua ni lazima uifanye.
Mona ambaye pia ni mkimbizi kutoka Syria na bi harusi mtarajiwa, na leo amefika dukani kwa Nur baada ya kuelekezwa sifa zake na ubora wa nguo na huduma zake.
اجيت اختار فستان لأنه سمعت عن اسم صالون نور، فساتينه كتير حلوة وشغله كتير حلو.
Nimekuja kuchagua gauni la harusi, kwani nimehadithiwa kuhusu saluni ya Nur, kwamba magauni ni mazuri sana na anafanya kazi nzuri.
اجيت اختار فستان لأنه سمعت عن اسم صالون نور، فساتينه كتير حلوة وشغله كتير حلو.
Nadhani nitachagua gauni jekundu, ni rangi ya wapendanao na mchumba wangu anapenda rangi nyekundu.
Pamoja na umaarufu wa duka lake, janga la corona au COVID-19 limekuwa mwiba kwa Nur, kwani harusi zimepungua na theluthi moja ya wakimbizi nchini Jordan wamepoteza ajira. Hata hivyo, hali hiyo haijamkatisha tamaa, kwani sasa badala ya kusubiri wateja kuja dukani, anachukua vipodozi na magauni na kuwafuata majumbani kwao.
Na sasa katika mashinani tuungane na Rachel Macharia, mhandisi anayefanya kazi kwa vitendo baada ya kuhitimu chuo kikuu.
Nilimaliza shule mwaka juzi. Katika darasa letu la uhandisi hatukuwa wasichana wengi. Kwa bahati nzuri, wengi wetu tumepata nafasi ya kujiunga na sekta mbalimbali nchini Kenya. Tulipomaliza shule, haikuwa rahisi kujiunga na hizi sekta kwa sababu tunapatana na changamoto kadhaa. Moja yake ikiwa hamna wanawake wengi kwa hii sekta, na kwa hivyo hatuna wanawake wanaotupea mwelekeo jinsi ya kujiendeleza kikazi. Pili, tunapojiunga na hizi sekta, idadi kubwa ya wafanyikazi ni wanaume wanaotudharau na wanaona hatuna hiyo uwezo wa kufanya kazi ya uhandisi.
Ni Rachel huyo pia anatoa ushauri kwamba kila mtu ana ndoto yake na kila mtu anayo nafasi yake kwenye jamii, kwa hivyo aitimize. Na kufikia hapo na kunja jamvi la UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.